Haya, mimi kawaida hapa ni Bunge la Mwananchi Githurai, na mimi ndio Karl Marx mwenyewe, ile filosofa wa zamani wa karne ya 15 ambaye kazi yake kubwa ilikuwa kuangalia utendakazi wa serikali za wakati huo.
Nyuma kidogo, hapo hapo hapo. Usiende sana.
Leo nataka kuongea kuhusu mtu anaitwa William Samoei Ruto na deputy wake Kindiki. Lakini kabla sijaenda kwa Kindiki, nataka kumulika mtu anaitwa His Excellency William Samoei Ruto. Wakati ulikuwa deputy president under Uhuru Kenyatta, alikupea jina akakuita Tanga Tanga. Na Kenyatta hakukosea, alikuangalia kwa darubini akakupima kabiro, akaona we kweli ni Tanga Tanga. Ulitangatanga Mount Kenya, Mount Kenya ikakupatia kiti ukakalia. Ulipoikalia sijui kiti, sijui uliona nini, ukatoroka Mount Kenya kwa sababu zake zile wewe mwenyewe unajua. Saa hii umeona sasa Mount Kenya haiwezi kukusaidia, umetangatanga, umeenda Luo Nyanza. Luo Nyanza umetangatanga, unaona kama kuna vitu haziendi vizuri Luo Nyanza. Sasa uko Western. Umetangatanga kutoka Western, ndiye huyo. Nasikia kesho utakuwa Ukambani. Na zile vitu unafanya ni kufanya vitu zinaitwa launching development projects. Nataka kukuuliza hivi Bwana Rais, since 2023 after you took your oath of office, hiyo ni miaka 3 imeisha. Saa hii Your Excellency ndiye umekuja kujua kuna territory in Kenya inaitwa Ukambani. Kwa hivyo umetangatanga, ukatangatanga, ukatangatanga mpaka ukaona wacha nikazifiche kwa Kalonzo Musyoka. Notwithstanding, leaders wa huko Kitui na Machakos na Makueni walikuwa wamele plani zao kama utaenda huko vile utafanya. Wakasema shida za Ukambani kubwa ni maji, na wakipata maji irrigation ni eminent na itakuweko, watapata chakula, watakunywa maji, watapikia maji, watafanya mambo ile yote inatendeka na maji. Lakini saa hii nasikia unaenda kulaunch barabara, unaenda kulaunch vitu ambazo hazina maana kwa Wakamba. Ile kitu Wakamba wanataka saa hii ni maji. Kitu ya kwanza ni maji, sababu Wakamba wamelag behind kwa kitu ambacho kinaitwa maji. Huyu deputy wako Kindiki, hawa watu wa huko wanalag behind kwa kitu ambacho kinaitwa water, kwa sababu hao watu wanapakana na Ukambani. The area is dry. Kwa hivyo your first priority kama utaenda Ukambani, wacha kuambilia barabara, wacha kuambilia stadium, wacha kuambilia vitu ambazo haziwezi wasaidia. Waangalie mambo ya maji. Hiyo ndamu wanasema wajengewe, priority ya kwanza wajengee ndamu waweze kupata maji. Nikitoka hapo, nafikiri imekuwa advice ya kutosha hapo, kama Your Excellency the President of Kenya and watu wa Ukambani. Kalonzo Musyoka, to you who said your president is coming and who has plans and ambition to be the president of Kenya after the 2027 general election. Nataka kukwambia hivi, watu wamekubandika majina, wamekuita watermelon, wamekuita majina mingi, na sababu wamekusoma na kaona wewe si mtu ambaye hakuna msimamo.
Sasa kama wewe ile coalition ambayo mtaenda kutengeneza na akina Wamalwa, ile coalition ambayo mtaenda kutengeneza na akina Gachagua, ile coalition ambayo mtaenda kutengeneza na Natembeya, kwa hivyo kama watakupea flag bearer, it is time now, Kalonzo Musyoka, you change from what you are to a somebody else. Low like a lion, low like the Lion of Judah. Hivyo ndivyo ningekuadvise, kwa sababu watu wanasema wewe tu unaongojea uwekwe flag bearer wa coalition, lakini you are not doing enough campaigns. Tembea sehemu zote za Kenya, ukianzia kwenu Ukambani, ukianzia kwako Kitui, uende Machakos, uende Makueni, ukuje Nairobi, uende Western, uende Coast, uende kila mahali ya Kenya. And this is the time, wacha kuongozea 2027. This is the time and the time is now. Na wakati ni sasa, na ni sasa hivi. Kalonzo Musyoka, unisikize vizuri, na kama si sasa, ni sasa hivi. And to you, Matiang'i, who may be the deputy president of Kalonzo Musyoka according to the predictions zangu za 2027 general election, it is either you or Natembeya. One of you may be the running mates. Lakini nataka kuaddress you in particular, Fred Matiang'i. Fred Matiang'i, Rais Kenyatta ambaye ni mstaafu aliambia watu ya kwamba we si mwanasiasa lakini unakuja kufunzwa siasa. Well and good. Kubali ufunzwe siasa na ufunzwe vizuri na uifanye vizuri, lakini usikuwe dictated at you are coming for nothing but the presidency. Accept any offer that is given to you by the coalition partners. Ukipewa deputy Matiang'i, hiyo itakubuild 2032. You can be very good presidential material. Or if Kalonzo Musyoka will accept to serve for only one term and give you the next term, it's an advantage to you. We Kalonzo Musyoka si kama Matiang'i. Wewe ni mtu ambaye amekuwa kwa siasa kwa miaka mingi na unajua siasa, hakuna siasa unafunzwa. Kwa hivyo vile naambia Matiang'i si vile nitakuambia, kwa sababu wewe already you are oriented, where you have graduated. The only thing you have is fear. Remove that fear. Kuwa kama Raila Odinga ambaye akienda mahali ana electrify the crowd. Usikuwe mtu wa kukimya, watu wa kuita watermelon. Remove that nini from your nini, from your storybooks. Kutoka hapo nitaenda kwa Gachagua. Gachagua.
Ngoja upige hiyo kando.